Mchambuzi nguli wa michezo, Geoff Lea, anasema itakuwa salama zaidi kama Yanga itapaki basi dhidi ya Al Ahly kuliko kushambulia kwa kupishana.
Mechi hii Yanga wanahitaji alama tatu ugenini pale kwa Waarabu, na unaona inawezekana kama wataenda kuzitafuta hizo alama tatu?
Inawezekana, japo si jambo rahisi sana kwa sababu bigger teams than Yanga huwa zinakwenda pale Misri na zinashindwa kuondoka na ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo it will be quite a shock kama wakishinda pale Misri. Nadhani hawajawahi kushinda Misri hata siku moja
Bado.
Hajawahi, hajawahi.
hivyo.
Hajawahi.
Yeah, kwa hiyo it will be quite a shock kwa sababu Ahly wako kwenye daraja lao. Unajua Ahly ni timu ambayo ikifika nusu fainali ya haya mashindano wanafukuza kocha kwa sababu target yao ni kubeba kombe. Sisi nusu fainali ni kitu ambacho tunaweza tukaweka mapumziko ya wiki nzima.
Ndio mipango yetu
So huwezi kuwadharau Yanga, lakini mimi sioni wakipishana nao kama ambavyo Hans anasema, kwa sababu inaweza kuwa matokeo yanaweza kuwa mabaya zaidi kwao. Kama ni bora yes, ni bora wapaki basi wapate walau hata sare au wafungwe kwa tabu, lakini kupishana it will be very risky.
wakipishana, lakini mwalimu ana quality, kocha ana quality, anaamini ameongeza wachezaji wakina Okello wapo kwenye timu.
No, mimi sikukatalie, lakini quality ya Yanga na quality ya Ahly ni vitu viwili tofauti. Yes, Yanga ni Watanzania wenzetu tunawaheshimu, lakini Ahly unazungumzia timu ambayo kina Wydad Casablanca, kina Esperance, kina Raja Casablanca, far bigger teams na historia na pedigree kubwa kwenye mashindano ya Afrika, wanakwenda na wanapaki basi kwa kuwaheshimu Ahly. Kwa hiyo kama wana kitu cha tofauti ambacho watakifanya, we wait and see.
Lakini wewe huoni hiyo
Sioni ikiwa hivyo kiuhalisia wakati mechi inaanza, kwa sababu probably hata au Ahly wenyewe wanatamani aina hiyo ya mchezo kwamba Yanga wapishane nao ili nafasi wao wazipate.
Ashrafu.
Kwa hiyo kama itakuwa hivyo
Kwa sababu mtu anaweza katamani hivyo, kwa sababu mtu akiwa anakuja ndo hatari zaidi.
no, yani katika hali ya kawaida kwa timu ambayo inaamini katika uwezo wake wa kushambulia, they would rather mpishane kuliko mpaki basi.
Ukipaki kidogo atapata shida.
Yeah, mkipishana mechi inakuwa nyepesi kwao. Maana yake si mnafunguka, mtakuwa mna take risks. Kuna mahali mnaamini kwamba mnaweza kucheza. Kwa hiyo hiyo ni ideal match kwa timu yoyote kubwa. Kwa mfano kama Mamelodi Sundowns wale, ukicheza nao alafu ukafunguka, wao ndo wanafurahia hivyo kuliko ukicheza alafu upaki basi.